Muda mfupi baada ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, kuingia mkataba na Wizara ya Maliasili na Utalii ya kuvaa jezi zenye nembo ya Visit Kilimanjaro na Zanzibar, aliyewahi kuwa afisa mhamasishaji wa timu hiyo hapo awali ANTONIO Nugaz, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost jezi za Yanga huku akiandika maneno haya ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: Kwa fadhila za Ijumaa ya leo na ikawe vyema kwenye makubaliano kati ya timu ya wananchi na Wizara ya Maliasili na Utalii ya kuvaa jezi zenye nembo ya Visit Kilimanjaro na Zanzibar kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kila laheri kwa Young Sports Club, nina imani tabasamu litarejea. Kisha akaweka hashtag akasema kila laheri Young African Sports Club. Lakini nao baadhi ya wafuasi wake katika ukurasa wake ANTONIO Nugaz wakaonyesha kufurahishwa na post ya ANTONIO Nugaz kuhusiana na mkataba ama ubia iliyoingia nao timu ya wananchi katika mkataba huu, ambapo Diana Chuma yeye akasema wewe ni kitabu kizuri chenye mafunzo, acha niendelee kusoma ANTONIO Nugaz. Salama Chisiwa yeye amesema tunakupenda. Sanane Ama yeye aliweka emoji za moto na akasema nakubali, wape salamu huna gabaya. 2329 Ismaili yeye akasema amin rabil hakim lakimin, binadamu mwenye hekima na busara. Lakini Omi Mina yeye akaweka emoji za moto pamoja na Dastani Hiju wakasema, yeye akasema Dastani Hiju 21 akasema we miss you Nugaz, akaongezea na emoji za moto akasema wape salamu. Hassan Yahaya 39 akasema akili kubwa, na Hamisi Mdemu yeye akacomment kwamba wewe ni binadamu na nusu. Bwana, ni hayo tu, kubwa zaidi ni kuhusiana na jezi mpya na mkataba mpya ambao timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wameingia ubia pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, mkataba uliosainiwa hii leo ambapo Dar es Salaam Young Africans watahusika kuzitangaza ama kutangaza utalii wa ndani kwa maana ya visiwa vya Zanzibar pamoja na mlima Kilimanjaro. Langu jina ni Joel Magese, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila update zinazokujia kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.